Freddy Wayne, mi na we kutengana take Mola si waje wenigande wasije kunipora. Kuna watu wanalinga na mali, kuna watu wanalinga na mali. Napokuwa nawe si wajali, napokuwa nawe si wajali, nawe umeridhika na hali na mima menikaa nje sina cha kukishanga, nikipenda napendaga mazima mie up tete sasa nuvo, tete sasa nuvo, tete sasa nuvo, tete sasa nuvo.
Mimi bila wewe, moyo wangu mimi najiona sifai. Mimi bila wewe, moyo wangu mimi nashindwa jidai.
Halo, halo.
Halo,
Ah, halo, halo. Ah.
halo, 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 halo,
Halo, halo.
halo, halo.
Hatari, hatari.
Nataka pale kwenye chorus.
Mimi.
Mimi bila wewe, moyo wangu mimi najiona sifai. Mimi bila wewe, moyo wangu mimi nashindwa jidai.
Bas. Aina noma.
Sasa Nova. Ah.
Sasa nuvo
Makomando in the building in the house.
Ah, sasa Nuvo.
I say mko vizuri jamaa.
Hatari, hatari.
Sio kwa mng'ao huu hapa ya mara ya pili sasa hivi.
Hii ni mara yao ya pili tena.
Sio kwa mng'ao huo.
Wa t-shirt za green.
Yaani mmekuja si ndio unaona?
Green apple. Hii sijui ni green gani.
It's Friday, my people.
mashabiki watazima
Ladies and gentlemen, tuko na Makomando in the building na ngoma yao mpya inaitwa Sasa Nuva, ambayo leo kwa mara ya kwanza tuna introduce hapa ndani kupitia kwenye The Base ITV.
Nuvo
Kama una chochote kuhusiana na Makomando, endelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika The Base ITV, right?
Yeah.
Yeah.
Hebu mtuambie maana ya Sasa Nuvo.
Ya Sasa Nuvo ni kwanza wimbo unaitwa Tete Sasa Nuvo, lakini tumekatisha tumeita Sasa Nuvo.
Okay.
Tete Sasa Nuvo manake leta kitu kipya au lete kitu kipya.
Hilo neno mlilitohoa kutoka wapi?
All right.
Sisi huwaga tunatafuta maneno kupitia kwenye vitabu. Ya, na hilo neno ni la Kifaransa, umeelewa eh? Na Jobanjo pia tulikaa tuka create naye tukapata hiyo, kwa sababu tunatafuta title tofauti. Hatutaki sijui nalia mapenzi yamezama sijui mfanya nini, yote yashafanywa. Tunahitaji au sasa sisi tunahitaji Tete Sasa Nuvo, Sheri Coco, yani vitu tofauti
Okay.
Anatupa tabu, anatupa
tofauti.
Nice one.
tabu fans wenu kuja kulitamka.
Very, very nice.
Anyway, kulitamka.
Wanakupa tabu kwenye nini?
Watoto wa kike tutapata shida sana kuja kulikariri.
Yani tunacho wewe utasema tu halo halo
talizoea
Halo halo, inatosha.
inatosha.
Okay, basi itakuwa ni halo halo.
All right. Nice one. Katika makundi ambayo yako very strong, nyinyi ni moja kati ya makundi ambayo mmeshibana, you know?
Yes.
Unafikiri ni kwa nini mmeshibana tofauti na makundi mengine ambayo tushai kuyaona? Mko na miaka mingapi sasa hivi toka mko pamoja? Zaidi ya miaka 5, si ndio?
Mitano sasa hivi, yes.
Miaka 5 ni miaka mingi unajua. Kama ni mtoto tayari ameshaanza kutembea, yuko chekechea, you know, siri ni nini kuwa nyinyi strong kama kundi la Makomando?
Mingi sana. Yuko shule kabisa ya. Yeah. Kwanza ni kuheshimiana, kuaminiana, kupendana.
Okay.
That's why.
Kuheshimiana, kuaminiana na kupendana.
Na kupendana.
Kuaminiana kwenye nini swala?
Kuaminiana kwenye kila kitu. Unajua wengi huwaga wana lose hope kutokana na kutokuaminiana. Kwa mfano kwenye masuala haya ya pesa, umeelewa eh? Labda mimi yani tunatakiwa makomando tukachukue pesa sehemu fulani.
Okay.
Ya naweza nikamwambia Muki, hebu nenda akachukue pesa. Lakini Muki akija akiniambia bana, pesa iliyopatikana ni shilingi milioni 5. Kuna ile bwana, hebu ngoja kwanza, nachukua simu naanza kumpigia yule jamaa alikotoka. Bwana huyu amekuja umempa shilingi ngapi? Hebu niambie, umeelewa?
Ah, okay. Sure.
Kwa hiyo hicho kitu, so huyu akija Kupigiwa na ule jamaa akamuuliza tena, bwana, mbona rafiki yako mwenzio kanipigia, muaminiani eh? Huyu lazima atajisikia vibaya.
Okay. Sure.
Kwa hiyo lazima italeta mtafaruku kidogo.
So kwa mfano labda ipatikane hizo milioni 5 kwenye show mmeitiwa, si ndio eh?
Yes.
Alafu inakuwaje kwenye swala la kugawana pesa? Au inaenda kwenye management yenu?
Kwanza ikipatikana milioni 5, 3 zinawekwa pembeni, then 2 tunafanya maisha yetu.
Mimi nataka turudi kwenye video
Okay.
Yes.
Casanuvo, Sasa Nuvo, yeah, ambayo mmeifanya kwenye studio ya Kwetu Studio.
Sasa Nuvo. Yes.
Na naona mara nyingi sana wanapendelea sana kufanya Kwetu Studio. Sijui wana kitu gani ambacho nyinyi mnakipendelea. Aidha ile test ambayo wanayo na zile kala ambazo wanatupa mnazipenda zaidi. Yeah. Iliwakosti shilingi ngapi? Kwa nini ni Kwetu Studio? Madirector wako wengi. Kwa nini hamkuamua kwenda kwa watu wengine? Alafu subiri. Nimeona kuna wazungu pale kati. Hivyo wale mliwapata wapi? Au kwa sababu mnashinda shinda bichi nini? Mkaamua bwana tuna kichupa chetu tunaomba mje kutuuza Hivyo vyote vinawezekana.
Au kwa sababu rasta?
Uliambiwa wazungu wanapenda rasta.
Hamna. Yaani kwanza video imetukosti kama milioni 8.5 hivi, kwa sababu yule mzungu bahati nzuri ni shemeji yetu, japo tumetumia gharama lakini ni shemeji yangu.
Okay. Okay.
Okay.
Ah, kwa nani sasa? Kwa Muki au?
Yes, ni shemeji yangu kwa Muki.
Oh,
Hey!
Yeah.
Muki.
Hey! Tulikuwa tujui.
Eh bana, una kitu cha mzungu mzee, mtu wapi yule?
Aja
Tuambie.
Tulia bwana, tulia kwanza.
atatujibu, subiri kwanza malize.
Subiri.
Subiri.
Afu toe yani ndo ametupa story sasa hapa ndani.
Sasa picha ndo linaanzia hapo.
Unajua kuna tatizo sio rasta, yule ni mpenzi wake wa siku nyingi.
Sasa na mimi nianze kufuga rasta.
Alafu pia ndio maana unaona apendelei Muki kutoka kwenye maskendo skendo, kwa sababu wanafuatilia ujue vitu vya huko eh.
Okay.
Wanafuatilia kwa makini sana, wako very sensitive. Yani anaposikia kitu akimind mzungu jua kama mind kweli. Alafu moment ya wao walokutana wanajua walichoongea, na ndio maana unakuta huwezi kusikia skendo ya Muki, huwezi kusikia skendo ya Fred. Kuna vitu vingine leo mmemjua Muki, kesho kutwa mnaweza mkamjua wangu.
Fred, ulituambia kuhusiana na yule mzungu. Kwa sababu ni shemeji yako ukasema mlitumia pesa pia.
Ya, yani tulimtumia nauli kwa sababu hakuwa na program ya kuja Tanzania.
Kwa hiyo unataka kuniambia mlimlipa?
Kwa hiyo tulimtumia nauli, akachukua ticket akaja. Baada ya kuja tukampeleka moja kwa moja Zanzibar kwa sababu alikuwa anatamani kufika Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kwenda Zanzibar mimi na mwenzangu tukapanga kabisa, tukaona kwa nini tusifanye kitu huku Zanzibar. Kwa hiyo na wimbo ukiwa tayari tukaondoka kama crew yetu tuliokuwepo, tukaona director gani ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa faster faster hapa haraka haraka. Tukaongea na Traveler msafiri kwetu studio, tukatoka naye tukaenda Zanzibar. Tulivyofika kule siku ya kwanza tukushuti, tulivyofika tukakuta mvua.
Do?
Umeelewa? Mvua ile, yani ile siku nzima, afu tulishalipia hoteli, yani kwamba siku hiyo watu wasije kuvisit kwenye zile sehemu ambazo tutakazozitumia kama kwenye swimming pool pale juu wapi, yani haikuwa busy siku hiyo hoteli, tulikuwa tushalipia tayari pesa.
Okay.
Siku hiyo ikaenda na maji, kwa hiyo tukalipia tena siku ya pili.
Haiwezekani. Jamaa wakuja wafanyia hata favor.
Si unajua watu wako kibiashara, ni
Kibiashara.
Ah, okay.
hoteli 5 star ujue.
All right.
Watu wako na kazi zao. Kwa hiyo tukalipia tena, tukawekewa vile wakataarifu kabisa uongozi mzima wakajua, then tukafanya.
Okay.
Kwa hiyo na pia yule shemeji ilibidi akae kwa siku 3 tu Tanzania.
Nice one.
Yaani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tulivyorudi akaondoka moja kwa moja.
Do? Sawa. Wakati umemzungumzia nani, unajua kibongobongo maisha ni magumu. Lazima mtu ukipata mzungu kuna uwepesi. Sasa sijui ilikuwaje ndugu yangu ukalipia mpaka tiketi ya ndege kuja na kurudi. Kweli unajua kinini, mimi naona baadhi ya vijana ambao wakisema da, napata labda mchumba wa kizungu kutakuwa na mteremko. Sijui. Sasa ndugu yangu wewe kwenda kumiliki mtoto mweupe alafu ukamlipia wewe mwenyewe, da, sasa utakuwa umetisha sana.
Kitonga. Ana slay all the time.
Kabisa. Yaani
Yeah.
Sikia nikwambie bwana, hebu usikandamizie sana, umesikia?
wewe utakuwa na slay videde. Eh? Okay, nataka tuzungumze kuhusiana na producer ambaye ameproduce. Ni mtu wenu wa karibu na ndo mshikaji ambaye alitengeneza mpaka kibaba baba, sio?
Ya Jobanjo.
Ngoma yenu. Lakini kumekuwa na testi za mziki ambazo kama zinafanana. Nahisi labda itakuwa ni producer mmoja anaitengeneza ngoma za Msami pamoja na nyinyi wenyewe binafsi, si ndio? Hamwisi, hamjawahi kufananishiwa kuhusiana na test ya mziki ama hizi beat kama zinataka kuwa zinaendana zinaendana? Ulishai kusikia kitu kama hicho?
Ya watu wanatufananisha sana.
Japokuwa
No, yani sio kwa kuwafananisha, lakini kama midundo imekuwa ikijirudia rudia.
ndo
Aidha labda ni sababu ni producer huyo huyo mmoja ambaye ana produce ngoma za Msami ndo
nakuja mpaka huko.
Hapana.
ambaye ana produce ngoma zenu pia.
Hapana, sio hivyo.
Producer ambaye ametu produce sisi alianza kutuproduce nani ngoma yake Baba Baba, akaja na MSAMI akamfanyia ile ule wimbo wa Shororo, umeelewa?
Okay.
Alafu akamfanyia na nini nini sijui tumekuja tena mashabiki sijui sikieni, umeelewa?
Okay. Ndio.
Huyo huyo ambaye ametupigia sisi ngoma ya Sheri Coco, umeelewa?
Okay.
Sheikh Badi akaja akaikazia.
Okay.
Kwa hiyo kila producer unajua ana touch zake, umeelewa? Mimi nafikiri pale ndo watu walikuwa wanafanyisha ngoma zetu na za MSAMI, umeelewa?
Ah, okay. Sawa.
Kwa sababu midundo anatengeneza producer mmoja, umeelewa?
Mmoja, that's right.
Lakini kwa sasa hivi kazi aliyoitoa MSAMI na sisi ni tofauti. Producer mwingine
No, wewe umeenda mbali. Mimi nilikuwa nataka uishie hapo hapo.
Alafu pia kingine, unajua Makomando na MSAMI tunafanya style moja mziki, unaelewa?
All right.
Afro pop, umeelewa? Kwa hiyo naye mwenyewe lazima, yani lazima kuna kitu awe katika nafsi yake awe anakihitaji, yani kwamba bana jamani ndio tunapiga mziki, hebu tupige tu, hebu tupige kama, yani inaruhusiwa, kwa sababu kama sisi watu wengine walisema Kibaba Baba tumesample kwenye wimbo wa Personality, wakawa wanasema bwana imefanana na P Square Smith, lakini ukija kuzisikiliza ukiziplay hapa ni vitu tofauti, lakini kumbe P Square mziki wanaofanya na sisi ni kitu kimoja, wote ni Afro pop.
Or P Square. Okay. All right. Sawa.
Share na sisi kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram The Base ITV, na kama una swali lolote lile la kuwauliza makomando usijali.
For real?
Achia comment yako pale kati, alafu tutakuja kuzipitia time za baadaye baadaye.
That's right.
DVJ7 kwenye 1 and 2. Naona umeshikilia mic boss wangu. Una swali? Leo tutampa
So tunafanya?
tunataka tucheze kidogo afu turudi.
Tunabidi kidogo tu then alafu tuko.
Maana mimi nawaelewa sana kwenye kucheza.
Yes, DVJ7 1 and 2.
haina shida.
It's Friday my people, tuna have fun na makomando na sasa
Sogea.
Tunasogeza tu nyuma. Mimi nitakaa hapa hapa.
basi mimi ngoja ni okay, sawa, ngoja niwafanyie hiyo kazi wala hata msijali.
Ngoja tu
Hapo hapo nye chillax, chill.
Ana slay all the time.
Yeah. Chill, chill man.
Hapa panatosha.
Twenzetu hapo natosha kabisa.
Hapa panatosha bana.
Hii ingeenda nayo nyuma kidogo.
Haya basi, ngoja na mimi nirudi nyuma niwe natizama.
Tazama vizuri hapo.
Bana DJ.
Fanya mambo yako.
DJ 7 1 and 2. Inabidi tu
Wanachezaje?
Aha. Halo halo. Halo halo. Ah. Halo.
Wote wanachezaje?
Aha.
Kwa vingi vificho nitafika kwako, kwa mama wa mtoto nije kula kiapo. Lete sasa nouveau Jobanjo,
Sanuvo. Wecheza sanuvo.
lete sasa nouveau.
Ah, wecheza sanuvo.
Kwa vingi vificho nitafika kwako, kwa mama wa mtoto nije kula kiapo.
Woo!
It's a remix. Sasa ni zamu ya TZ kujimwaga. The man style here Africa.
Ah! Ah!
So let's dance. Go! Mimi nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Zinachezwaje? Mimi nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Kiduku wanachezaje? Wanachezaje? Kibega wanachezaje?
Ah, ah.
Wanachezaje? Mabawa wanachezaje?
Ah.
Wanachezaje?
Ah.
Ngololo wanachezaje?
Ah, ah.
Wanachezaje? Mangu mangu wanachezaje?
Ah, ah.
Wanachezaje? Kisingeri wanachezaje? Wanachezaje? Sangoro wanachezaje? Wanachezaje? Malewa wanachezaje? Wanachezaje? Shororo wanachezaje? Wanachezaje? Suguagaga wanachezaje? Wanachezaje? Na viuno wanakataje?
Ah, ah.
Wanakataje? Skerebu, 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 skelelelele. Mimi nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Zinachezwaje? Mimi nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Azonto wanachezaje?
I don't know.
Wanachezaje? Shikorobo wanachezaje? Wanachezaje? Na Shoki wanachezaje? Wanachezaje? Gwita wanachezaje? Wanachezaje? Nei nei wanachezaje?
Ah, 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 ah,
Wanachezaje? Madoido wanachezaje? Wanachezaje? Kizombi wanachezaje?
Kiroboti wanachezaje? Wanachezaje? I feel the way you dancing. Wanachezaje? Africa stand up.
Wanachezaje?
Everybody say yeah! Yeah! Say whoa, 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 whoa.
Yeah.
Say yeah! Yeah! Say whoa, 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 whoa. Shika kichwa, mabega, kiuno na miguu. Nataka madada wote viuno viwe juu. Zungusha, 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 zungusha. Kiduku style, kibega style, mabawa style, ngululu style, mangu mangu style, kisingeli style, sangodo style, malewa style,
Hatari sana.
Okay.
shododo style, azonto style,
Okay.
Tunarudi?
chikolobo style, shuki style, Twitter style, White style,
Tunarudi. Bas. Oh.
Ah.
everybody show the style.
Check.
Style. Kaa tayari. Weka weka, jipange.
Oyo. Ah. Ah.
Tunacheza kibaba baba.
Kibaba baba.
I like that.
Kimama mama. Tunacheza kimama mama.
Hey.
All right, come on, mama.
Kibaba baba. Tunacheza kibaba baba.
Tunacheza kibaba baba.
Oh.
Kibaba baba.
Like, come on, mama.
Tunacheza kimama mama.
Ah.
Ekotite.
Eko DJ.
Ekotite.
Eko DJ.
Ekotite.
Eko DJ.
Ekotite. Ekotite.
Ah.
Eko DJ.
Ekotite. Ekotite.
Hey.
Ekotite. Ngala ngala tema maseka kaka. Neni se modo ganga serabata no future.
Ah, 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 ah.
Ngala ngala tata masa. Good music ganga skrako takes basita moto.
Oh. Bas.
Hatari sana.
Bas, bas, bas. Thank you, thank you, man.
Ai, DJ7 ametisha.
Oh, shout out to you.
Ah, ah, ah.
Metisha sana. Okay.
Ah, ah, ah.
We're back to chill, bas.
Umetisha.
To chill, to chill, to chill.
Ah. DJ, oh, thank you.
Okay.
You are a gentleman.
You're welcome. All right.
Ah.
Moja kati ya watu ambao nimechill.
Relax, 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 relax.
Unajua mimi sikucheza. Kwa hiyo sijasweat wala nini.
Tumeslay all the time. Tumeslay. Hatuja sweat.
Hatujasweat, tumeslay tu.
Tumeslay. Tumeslay. Whew.
Guys, katika watu ambao ni nafikiri wakipanda kwenye stage wanafanya maajabu, nyinyi moja hapo.
Yes.
Unafikiri siri ni nini haswa?
Ah!
Eh?
Ndugu zangu, naona nilikuwa nimewasahau kidogo.
Siri ni umakini wa kitu ambacho tunachokifanya.
Yes.
Tunazingatia vitu vingi sana, alafu sisi ustaa wetu waga unazidi tunapotokea jukwaani.
Okay.
Exactly.
Yeah.
Mimi nataka tuambie vitu viwili vya mwisho vizuri na vya umakini zaidi.
Yeah, cool. Sure.
Baada ya kutoa
Nataka niseme kitu.
baada ya kucheza ndo umepata kitu.
Unajua? Hamna, yani ina maana mlipokuwa mnaenda, ina maana baada ya dance ndio mmepata ni kitu gani na niwaambia, unajua?
Okay.
Nyinyi mnafanya vizuri kwenye kucheza sana sana sana, ndio kitu ambacho kinawapa credit kubwa kwenye kufanya show, unajua? Kuna unajua sasa hivi dunia imebadilika, kuna vitu vingi, fursa zimekuwa nyingi. Unaona ikitoka Azonto kuna clip nyingi zinatoka ambazo na, yani watu wako London, wako wapi, wako Nigeria, wanacheza hiyo style hiyo ya Azonto, hiyo shoki. Ukienda YouTube ukiandika shoki zinakuja clip kibao, unajua zile. Mimi mnaonaje kama kwa sababu nyinyi mnajua kucheza, mnacheza style zote hapa, nilikuwa naangalia karibia za bongo, za Nigeria mpaka za nje, unajua kirobot sijui nini. Kwa nini amko hivyo? Yani kwamba kama mfano Diamond ametoa shikoro nini, Seta ametoa shikorobo, nyinyi mnatoa dance yenu, mna rekodi clip ambayo kabisa inaweza ikapigwa sehemu yote, mkaiweka YouTube. Hauoni kwamba itakuwa inawapa nani kubwa sana labda?
Yeah. Kwanza ni kitu kizuri, alafu pia tushakifanya. Kama unakumbuka Kibega.
Yep.
Kibega inatoka, ya kila mtu alikuwa anacheza Kibega na sehemu mpaka mabendi wakaichukua Kibega wakawa wanafanya wao wanavyojua kwenye bendi, na mpaka sasa hivi ukiangalia Diamond akienda Ulaya huko anacheza Kibega,
Kibega style.
Anacheza kibega, yeah.
umeelewa eh?
Okay.
Tukaja tukatoa Kibaba Baba, hiyo Kibaba Baba watu wengine walikuwa wanashindwa kuifanya, lakini wapo ambao walikuwa wanaifanya.
Yeah.
Tukaja tukatoa kuna dance ambayo lakini wimbo wake hatukuitoa, inaitwa Bokina. Bokina watu walikuwa wanacheza na mpaka leo wengine wana clip wanacheza.
Hii mtatengeneza?
Hiyo ujue ni nini? Tumejaribu kucombine dance zote ambazo zilizofanyika Afrika afu zilizo hit ndio tumeweza kupata.
Zinachezwa kwa sasa hivi.
Kama umeona huko kuna madoido.
Au anasema hii sasa nu.
Ah, sasa Sanuva, hii dance mliokuwa mnaicheza sasa hivi hapa.
Hapana, sisi Sanova hii hapa tuliotoka kuicheza.
Hii dance ya haitatoka labda.
Mara kibaba baba, mara shoki.
Tutatoa. Yani that's why, yani tuna vitu vingi makomando vya kufanya this year. Ya, kama unavyojua before tulikuwa tuko Kimya kidogo. Kwa hiyo kuna vingi tumeandaa. Kwanza tumeandaa tofauti ya kuperform stejini na wasanii wengine. Yaani tukipanda makomando utajua kwamba hawa ni makomando, walokuja ni wasanii wengine, huyu ni msanii fulani, utajua. Alafu pia tumeandaa clip nyingi sana ambazo za kuhimiza kuinua dansi Tanzania. Tutaonyesha vitu tofauti ambavyo tunavyoweza kuvifanya. Alafu pia kama umeona kwenye video yetu ya Sasa Nuvo, hatujatia dansi yoyote, tumeamua tu kucheza na marungu, yani na
Kawaida.
Yeah, sure.
marungu vizuri kuwaonyesha kwamba tuna uwezo zaidi ya huo.
Nice one.
Kwa hiyo usikonde.
Haina noma.
Na samani, nataka muangalie hichi kitu, afu natamani mfanye kama hivi hii dance yenu ambayo mnakuwa mnafanya.
Haya sasa.
Nadhani labda Dizo anaweza, angalia hichi kitu kwenye TV.
Ting, ting.
Yeah, okay.
Hivyo yani. Mnaweza kufanya something like that?
Yaani ni dance tu lakini ni kali na afu inaamsha ile mbaya.
Na ndo yes, hiyo beat hiyo ukipiga, unavyopiga, ulivyopiga hapa, watazamaji wanajua hiyo beat wanakomeshaga kina nani.
Yeah.
Kwa hiyo hata yani umeona umeplay hiyo, sisi tunaweza tukacheza hapa tukawa sawa.
Sisi wenyewe tunashangaa hiyo beat ni yetu, afu wao wameipataje na wameitumiaje?
Safi.
Umeelewa?
Ndio dunia ishakuwa kama kijiji, imeshakuwa kama
Kwamba hiyo beat ni yetu sisi.
Okay.
kijiji sasa hivi.
Umeelewa? Yeah.
Yes. Seven, tayari?
Time yetu kama imekata hivi bwana. Shout out to
Tayari maswali yako yameisha?
Yeah.
Okay.
and big up to kwa kila mmoja ambaye alikuwa na share na sisi kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unaandika The Base ITV. Time yetu imekata eme. Labda kitu cha mwisho ambacho nataka kuzungumza?
Tunawafollow wapi matarajio yetu kwa mwaka 2016? Actually tuko nusu mwaka sasa hivi.
Mwezi wa 6 huu.
Tunategemea nini? Mwezi mwaka nao ndo unakaribia kuisha huu.
Bana, najua mashabiki wetu walikuwa wanakaa na kiu sana makomando, alafu kwa hizi siku tatu hizi tumeweza kupata comment nzuri kwenye social media zetu kama kwenye Instagram na Facebook fan page tumeweza kupata comment nzuri sana, hamna comment mbaya kupitia video mpaka hii wanachezaje. So wategemee vitu vizuri, makomando tutabiriki. Tutakuja yani kukonga nyoyo zenu. Na pia mkitaka kutufollow Instagram @makomandotz, @makomandotz.
TZ, haina noma.
Na mimi najimegea langu mwenyewe, ukitaka kunifollow Fred Wayne Official unapata details zangu.
Okay.
Na mimi Muki, @Muki Komando, unanifollow pale.
Okay, in the building. Haina noma. So tunamalizia na hichi kipande au unaonaje? Hii ya mwisho hii ambayo ni biti zao unasema.
Gonga video.
Inabidi tumaliziane nao ndani. It's Friday my people, tuna have fun.
To have fun bana, let's go.
Let's go.
Ting ting.
Hey! Hapo sasa.
Woo! Aya. Aya, sogeni kwa seven icheze vizuri. Hapo hapo.
African Hits.
Kanga photo. Ekotite, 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 ekotite. Sam Ngombe. Ekotite. Kanga photo. Buka kingo. Toseka moke. Kanga selfie.
We have all the hits.
Baby Palanga, I will show you love that you never see. Palanga, I will love you forever. Oh, na na.
The Base. We love African hits.